Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Huu ni wakati mwingine ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia. Hapa ni katika chuo kikuu cha Zetech pale ambapo sherehe zinaendelea. Watu wamekuja kusherehekea baada ya kupambana. Safari imekuwa na changamoto, lakini wanasema siku zote hayawi hayawi huwa na kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Basi ungana nami siku zote nikupeleke moja kwa moja, lakini leo hapa ninaye kijana mtanashati Gulamu ambaye amepambania safari yake na leo hii ametia nanga. Hali namna gani ndugu yangu?
Hali nzuri eh, nashukuru eh.
Umefurahi kuwa hapa eh? Naam, ningependa tu uanze kwa majina yako kidogo ili watu ambao wanatizama show hii wapate kufahamu leo nimesimama na nani ndani ya show kubwa.
Jina langu ni Felix Solana, mmoja wa mahafali katika chuo kikuu cha Zetech tarehe 12 Novemba mwaka wa 2021 eh.
Aha. Naam. Naam.
Na nimesomea tasnia ya wanahabari na nashukuru leo nimehitimisha eh.
Naam. Naam. Kwa hiyo basi, mpenzi msikilizaji wangu, leo tarehe 12 mwezi ni wa 11 mwaka ni wa 2021 ni siku ambayo itabakia kuwa kumbukumbu katika maisha ya wanafunzi wengi ambao wamehitimu masomo yao katika chuo kikuu cha Zetech. Basi bila kupoteza wakati, nina swali lingine ambalo nilikuwa naomba niulize tu. Je, safari yako imekuwa na changamoto zipi katika chuo kikuu cha Zetech?
Unajua, kwa kweli huwa tunaambiwa kwamba kila kitu huwa na upande mbili kama sarafu vile na pande mbili, kuna upande chanya na upande hasi.
Naam. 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 Naam, naam.
Kikubwa ni kwamba tumeweza kupambana. Matatizo kama kawaida ki wanafunzi haswa ya chuo kikuu huwa nyingi sana, lakini tumevumilia, tumepambana na nashukuru kwa sababu imekuwa safari ndefu, imekuwa na pande chanya haswa kwa wingi na hasi pia zikukosa, lakini tunashukuru Mungu angalau tumefika tamati eh.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwa hiyo basi nashukuru hapo basi, mpenzi mtazamaji wangu, leo hii ameweza kutubainishia kwamba kila mtumia juani hulia kivulini. Safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Bila shaka aliweza kuanzisha safari yake kutokea shule ya msingi akaenda shule ya upili. Leo hii ni siku ambayo katika maisha yake haitowahi saulika. Video hii najua wale ambao wanaitazama wataifurahia. Leo hii basi ametia nanga ya masomo katika chuo kikuu cha Zetech. Ameweza kufanya taaluma ya uanahabari, na usikose kuungana nami mwanahabari wako mtafiti na mpekuzi wa mambo ndani ya show kubwa. Nitambue kama Joseph Gilisho, mwanahabari wako.